Motion boy. Mara kwanza nipokona nikasema moyo wangu pona, kitambo kusoma uzuri wako wanipaga homa. You are so much beautiful, oh. Dear God kakubless. I love you the way ulivyo, oh. Macho kwako sikwepeshi, nataka kuongea mimi na wewe, tafadhali naomba unielewe. Nataka kuongea mimi na wewe, tafadhali naomba unielewe. Dakika moja, dakika moja, dakika moja tuongee, dakika moja, dakika moja, dakika moja tuongee, dakika moja, dakika moja, dakika moja tuongee, dakika moja, dakika moja, dakika moja tuongee. Ah, mimi na wewe dakika moja tuongee. Ah, baby tuongee, dakika moja tuongee. Ah, tuongee, tuongee.
Vaa kinga.
Lakini mimi niko vizuri.
Nimekuambia siwezi kufanya mapenzi bila kinga, nadhani umenielewa.
Sawa. Basi nakuongezea hela.
Unahisi hela ina thamani sana kuliko afya?
Lakini mimi sina shida yoyote. Sawa. Basi ngoja nifuate. Vipi? Hauna buku hapo? Au basi.
On the beat.
Changamsha mkono vipi mwanangu, nakuona lelemaa kama mtoto wa kike babu vipi? Ah. Kwa mwanangu changamsha bwana mkono mwanangu, kama mtoto wa kike babu vipi?
Yaani kila siku ananipa makarata yale yale.
Ya. Anakuwa mtoto wa kike angalia sasa kata alivyonipa.
Da. Ndio maana huyu jamaa sitakage hata achange yani.
Ngoja kwanza niwafunge.
Kama mchawi yani.
Angalia ni muda wote unanipa kata zile zile tu, muda wote unanipa kata zile zile. Na mkono mbaya bwana. Muda wote unanipa kata.
Cheza mwanangu tu chap chap.
Oh mwanangu changamka na wewe, mbona kuna mambo mengi kama mtoto wa kike?
Mbona mazingira tayari haya?
Tuliza mshono babu.
Cheza babu hela hizi mjomba nimeela hela sana.
Oh mwanangu changamsha mkono vipi mwanangu, nakuona lelemaa kama mtoto wa kike babu vipi? Ah.
Shaliwa sana mjomba.
Asikiliza, mwisho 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 mwisho. Chini.
Vipi mjomba?
Oya wazee. Oya. Niaje wazee?
Unyama tu.
Fresh.
Unyama kabisa.
Kama kawa.
Niaje? Huru. Uhakika. Samani blaza, nilikuwa nakuomba mara moja tuongee. Ongee.
Kwa sasa sikilizeni wanangu, yule mshikaji kaniita pale. Narejea sasa hivi. Sasa wale wake mtu hapa aje achukue hizi hela. Sasa hivi nakuja.
Changamka
Sasa mwanangu
Na niki
basi babu.
sikiliza kwanza. Mimi nimelia mwisho, yeye anaomba nanilia aondoke. Mimi nimelia, ngoja nile hela ndo aendage.
wewe subiri wewe nakuja.
Hizi hela hizi hapa inabidi nile.
Kama vipi msubiri tu, sikashaamua kwani
Na wale wake mtu aje achumbue chambue hapa.
Mwanangu tumeshafikia kuzuri kwenye mchezo mwanangu ndo unaondoka.
Subiri wewe, mbona mambo mengi? Chezeni kidogo hapa.
achana naye amalizie huyu jamaa anajikutaga huyo.
Shakula hela hizi kitambo mno.
Sasa wale wake mtu achukue hapa.
Chafu basi mjomba.
Fanya chafu, mimi ningeshakula hela hii. Vipi nyie kwenye hela?
Sema huyu mwanangu anajikutaga huyu mwanangu.
Wewe hapa.
Sikia blaza. Demu ni kweli nimeenda naye kitu ni kweli nimefika nini umeona? Ila mazingira ya kondomu mimi sijayaona blaza. Kondomu umeweka wapi? Yenyewe mbona mnaficha mambo vitu kama hivyo? Mimi mnaniuzi.
Kama mwanangu sikiliza. Usinipigie kelele, mimi sio mtoto wa kike. Unavyonikolomea hivyo unanikolomea kama mimi ni mtoto wa kike. Sijui umenielewa. Wewe ulivyokuja pale maskani kutuazima geto, ujeje kutuazima geto eti unasema eti unataka kondomu. Ulituazima geto kama geto. Sasa kesho kondomu ukuja kunikolomea mimi hapa. Alafu kumbuka hapa yenyewe umenichukua niko na washikaji zangu kule na mazingira yangu ya muhimu. Sijui unaelewa? Ya kukusaidia. Mimi sina kitu chochote hapa mfukoni. Kama vipi nauliza washikaji zangu, labda atakuwa nayo.
Twende tuwaulize.
Bali tuondoke.
Oa sasa sikilizeni washikaji. Umeona yule mshikaji yule. Mshikaji. Oa sasa unasubiri nini sasa hapo babu?
Ah, nini?
Njoo babu, unasubiri kama mtoto wa kike unacheza na wewe.
Hapa na wewe bwana. Mbona
On the beat.
Sasa umesikia mshikaji mnamjua? Mnamjua alikuja kutuazima geto. Alikuja kutuazima geto. Sasa kutuazima geto sasa ana changamoto.
Ha, kumbe huyu bado hajachinja hadi saizi.
Kuna mazingira ambayo alikuwa yako sawa blaza.
Ali ile geto alilochukua akamleta mchumba, mchumba mwenyewe kaita mizinguo, hataki kutoa show. Sasa hataki kutoa show kwa sababu ya nini? Eti anataka mpaka atumie socks. Socks sina.
Chumba gani anataka socks huyo?
Sasa hivi.
Kwa mimi maneno yangu naongea hapa yamekufurahisha, yamewafurahisha nini maneno yangu?
Ni vya kucheka hivyo bwana nyinyi.
Tulia basi na wewe mtu mwenyewe umekuja kuomba msaada afu unajifanya unalopoka lopoka kama mtoto wa kike.
Usisalishe blaza.
Sasa tunafanyaje kumsaidia huyu mshikaji?
Da, mimi upande wangu sina socks pale. Hata ghetto sina.
Mwanangu tu akafuate madukani hapa.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe socks hauna, si ndio?
Ah, afuate tu madukani.
Sasa umesikia mwanetu. Sisi hapa tu hatuna hiyo mazingira unaotaka wewe ya socks. Kama vipi kapate dukani.
Unajua nini mwanangu Kibwe? Mimi nakukubali mwanangu. Nifosie basi mazingira ya buku mimi nikafuate dukani tuishi. Nini tutajua.
Mazingira ya buku. Nataka buku. Hapa mimi buku sasa sikilizeni. Nyinyi wote mniwe nachukua mazingira ya hapa. Shika hapo.
Blaza, nashukuru sana blaza. Wewe mtu.
Change irudi sasa hiyo.
Hela mchezo hiyo.
Wewe subiri, subiri wewe.
Wewe hela mchezo vipi uchukue babu?
Subiri. Sikiliza.
Unachukuaje hela mchezo?
Wewe subiri. Wewe unapiga piga makelele unakuwa na tantana kama.
Sikizeni mkubwa.
Sasa.
Wewe mtu mwanangu.
Kachukue buku rudishe change hapa. Potea basi na wewe.
Blaza Kibwe wewe mtu blaza, wewe ukifa wote mimi nakukubali.
Wewe potea babu, vipi wewe?
Wewe mtu mwanangu.
Chapu basi na wewe unasubiria nini wewe?
Baridi.
Oh, wewe sikiliza, tunachezea hii bro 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 ni baba yako.
Habari?
Salama.
Socks zipo?
Ndo nini?
Kinga, kinga. Kwa hapa naweza nikapata wapi?
Ni mbele tu pale. Utakuta bodaboda utachukua, utaelekeza mbele.
Kwa nini mpaka kule mbele? Ah, asante. Nashukuru. Ngoja basi. Wewe bwana. Vipi? Sikia, naomba nipeleke pale mbele.
Subiri tu hapo.
Ah, buku na chukua buku na acha kula.
Subiri sasa pale.
Mimi nakupa buku umekaa tu hapa una kazi hapa. Ondoke buku kuna chukua buku. Lakini chuma, chukua chuma mwanangu.
Hapa hapa babu, hapa hapa. Hapa
Wewe, wewe Kibwe. Ndani nimepata mwanangu, nimepata change hapa mwanangu. Sikia mwanangu, nimesema kwa boda boda tumalizana naye.
On the
Ngoja mimi mwai mtoto. Mwanangu, tumesema nao boda boda sawa? Ngoja mimi nikachinja.
Vipi yangu mzee?
Watakupa, watakupa.
Kazi yangu.
Oh, vipi mwanetu?
Unamuelewa huyu mwanangu?
Bodaboda mwenyewe ndo kashika nini? Wewe baki tu.
Kama kawa vipi?
Jamaa amesema nipatie hela.
Hela gani ambayo anasema sisi tukupatie?
Hela ya pikipiki.
Kwa mnamuelewa?
Kwa hiyo mshikaji ametaka hela ya kinga na anataka tena hela ya pikipiki.
Kwa simama huku bwana, vipi wewe huku?
Kwa sasa tunafanyaje? Tumpeleke au?
Hapa tumpeleke.
Tunaenda tumpeleke kwa mshikaji.
Ocean boy. Mara kwanza nipokona.
Don't touch us on the beat.
Oya eh.
Oya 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 oya.
Basi ngoja nimchukue haraka.
Ni babu usimfunike huyo, unamfunikia nini?
Kwa hapo nilikuwa na hela zangu kwenye geto.
Mwanangu geto lipo leo kweli.
Ngoja nikacheki.
Yaani geto hamna hata kimoja. Geto amebeba.
Hebu sikilizeni nyewe bana, mimi nataka hela yangu. Oya, yaani wewe zimia nachotaka ni hela. Hela yangu mimi imeongezeka sasa hivi hapa.
Vipi huko?
Yaani hela yangu hamna hata 100 hapo, vitu vyenyewe hamna.
Vitu hamna?
Vitu hamna hapo hata 100 hamna.
Oya. Oya, wewe jifanye umezimia, tuletee vitu vyetu. Sisi nataka vitu vyetu, tusiletee mambo ya kijinga sisi hapa.
Hebu ngoja huyu anataka kazimia, ngoja nilete maji.
Lete maji huyu, analeta mazingira ya kiovyo ovyo tu hapa. Anakuja kuja na mademu mwingine matapeli. Tena kuanzia leo ukome kuja hapo kwa kutuazima geto na mademu zako sio jelewa.
Kwa wewe amka wewe, amka wewe.
Amka, amka babu.
Amka wewe. Sasa nimekuta hela zangu hazipo. Eh? Yaani vitu vya ndani hamna, hela hamna mwana. Wewe vipi wewe? Mbona vitu hamna ndani?
Oya hela yangu, oya hela yangu.
Kwa mwanangu tumsimamishe huyu mwanangu atoe vitu vyote. Yaani yeye anajua kuonga,
Vitu
Wewe mwanangu hela yangu iko wapi hapo wewe
unajua kuonga. Yaani umeamua
vyetu umepeleka wapi?
mwanangu wewe? Hela iko wapi?
uonge uonge geto la washikaji. Huyu mwanangu atoe vitu vyote.
Mbona vitu hamna hapo, hela hamna? Vitu hamna, hela hamna.
Oa, vitu umepeleka wapi?
Sikia.
Yanazungumzika hayo.
Ah, niambie vitu vyangu viko wapi na hela yangu ambayo ilikuwa chini ya kitanda iko wapi? Mbona vitu hamna, TV hamna, sabufa hamna, vimeenda wapi? Oh, ongea basi bobo wewe. Oya.
Kwa kweli blaza, TV ilikuwa hamna humo.
Wewe mwanangu nazingua, tumekuazima geto vizuri. Kutoka tu mwanangu vitu hamna. Why?
Iko wapi mjomba? Mbona nimeingia vitu nimekuta vimeibiwa vyote, vitu hamna, hela hamna, vitu viko wapi? Niambie.
Yaani mimi nilivyotoka pale ndio nafika sasa hivi hapa. Nimeingia tu ndani nimekuta vitu havipo.
Oya, huyu mwanao unamuelewa huyu?
Analeta masuala ya kijinga sana. Yaani anakuja pale, ana mbele wala nyuma, tunamwamini mshikaji wetu afu leo hii anatuletea upuuzi.
Afu wewe si ndo mwanao umemwekea zamana. Kwa hiyo mwanangu leo wewe utasaidiana naye.
Ah, sasa sikiliza sasa na wewe. Hata kama ni mwanangu unanipania kifua kama hivyo kama nani? Wewe mtu mwenyewe kashatuibia vitu ndani. Tutafute namna, tutafute namna.
Oya mwanangu wewe. Nishaibiwa hela mwanangu, siletee.
Sasa kama umeibiwa alafu tu oa na hasira zangu baba. Sijui unanielewa. Yaani Mazaga tumpe, bora bora tumlipie. Alafu leo hii aje atuibie vitu vyetu alafu anasema eti baba subiri baba. Usilete mambo ya kijinga hapa. Sasa sikiliza mwanetu. Wewe hapa lazima uturudishie vitu vyetu. Haiwezekani kila kitu ndani uchukue wewe. Alafu unasema eti leo hii eti ujuani na yule demu. Kama ujuani na yule demu kwa nini ulimwacha ndani humu? Kama ujuani naye haya. Unasema mlikuwa mnafanya mambo yenu, mmeshafanya mambo yenu, mmeamua kutuibia na sisi. Mwanangu, wewe unijue mimi vizuri. Sijui.
Oya mzee, hapa mimi nataka hela yangu. Yaani wewe zimia sijui faida hapa, mimi nataka hela yangu.
Blaza, anazungumzika, nipe muda.
Yanamzungumzika ndo niambie.
Nipe muda blaza, tutajenga. Sasa siko sawa blaza, kabisa kabisa blaza.
Oya.
Usikilizeni, hebu acheni masuala ya kishamba bana. Hiyo michezo mnaotaka kuleta. Hapa mimi nataka hela yangu. Hela yangu hapa imeshaongezeka hapa. Nataka hela. Oya, hebu sikilizeni, mwambie mwenzako bana nipe hela yangu. Mimi sitaki kuelewa kabisa kitu chochote. Ninachotaka hapa mimi ni hela yangu.
Wewe sikiza boda boda. Jikatae. Jikatae baba, unabishabisha nini jikatae?
Niondoke? Siwezi nikaondoka hapa, mimi nachotaka ni hela yangu bwana. Sasa kama nyinyi mna masuala ya kifamilia mimi ananusu nini? Hapa mimi nataka hela yangu. Siwezi kuondoka hapa bila hela yangu bwana.
Sasa sisi ndo tulikuita hapa, hatujakuita wewe jikatae. Huyu mwache tunamalizana naye.
Eh? Sikiliza basi hapa wewe nipe tu hela, nipe hata buku. Sawa fresh.
Mshikaji tunajifanya watujua sana sisi. Sasa leo hii kama ulikuwa mjui mtoto wa Kipididi, mimi ndo mtoto wa Kipididi sasa. Sioni ni mnene. Kisa mimi ni mweusi, wewe mweusi mwenzangu, tuondoke. Wewe shikaji. Oya,
Mimi sikujua kama ni mwizi blaza.
ukujua kama ni mwizi, sasa leo ndo utajua kama sio mwizi. Unatuibia sisi washikaji zako tunakuamini. Tunakuachia geto ndani hapo unasema wewe mwanangu.
Na ndio maana nikasemaje blaza, yanazungumzika blaza.
Sikiliza. Yaani imagine tu ingekuwa ni wewe. Nimekuachia vitu ndani. Yaani vitu ndani hamna. Si mngeacha hata vitu tu muondoke hata na maji basi, mnaondokeje na kila kitu? Godoro muondoka, begi muondoka, hela za mashikaji muondoka. Ungeondoka na maji ya kunywa mwanangu ningekusamehe.
Afu demu anaonekana ni mwizi eti.
Ah, demu wako mwenyewe wewe maana yake umepanga njama na demu wako mtuibie.
Nakuuliza tena. Huyu mimi na wewe hatuna undugu, tumefahamiana tu hapa mjini. Kwa hiyo niambie vitu vyangu navipataje sasa hivi? Vitu umepeleka wapi kwanza?
Labda hapo blaza cha kufanya blaza, tusaidiane tumtafute huyu mwanamke, atatoa vyote, tutamwambia tupe na fidia blaza.
Anazungumzika sasa. Sasa sikiliza sasa.
Ndio.
Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kuchukua geto letu na tukupi tena geto.
Twendeni kwanza tumfundishe adabu. Bila adabu, twendeni kwanza tuongee naye ndani.
Lazima tuchukulie, yaani umetuchukulia. Mbona umetudharau kiasi hicho mwanangu? Yaani tuondoke na godoro mwanangu, godoro limebeba mara hii. Haya, boda boda watu hawajamlipa.
Yanazungumzika lakini brother.
Wakulipia boda boda, wakulipia mazaga na bado una geto tukuazime. Umeona ni guest tumekuazima, bado umechelewa na vitu bebe.
Lakini alinituma tu nikachukua ni kinga.
Sasa kukinga gani? Umekinga geto, umejikinga wewe. Wewe lazima na mimi nikupake mafuta. Wewe mwanangu, tunampaka mafuta. Mimi nitakuwa kwanza kupaka mafuta.
Mafuta tena blaza, blaza, acha hizo blaza.
Hii itakuwa fundisho kwa wengine. Tunakupaka mafuta na demu wako akija na mwenyewe tunampaka mafuta. Wengine itakuwa ni fundisho.
Ah, blaza.
Sema ni leo lazima tumpake mafuta.
Umesikia? Angalia, umesikia wewe?
Acheni utoto bwana na nyinyi, dhambi hivyo na nyinyi. Nyinyi mnaangalia mpakie mwanamume mwenzenu mafuta hivyo.
Angalia, na tunakupiga mtungo.
Ah, acha hizo wala mimi sipendi bwana. Sasa unipandisha hasira bwana, hata kama ni vitu zinatafutwa.
Allah! Allah!